Leo nataka kunena kuhusu mimi ni wa haja gani katika maisha. What is my purpose in life? Ujambo mtazamaji na karibu katika ujumbe wa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu yako kuendelea kutazama na kusikiliza. Naamini kwamba jumbe hizi zimekuwa za baraka kwako. Leo nimekuletea ujumbe wenye kichwa mimi ni wa haja gani katika maisha. Kwa Kiingereza, what is my purpose in life? Naamini kwamba ujumbe huu utakuwa wa baraka kwako, na hivyo basi nakualika. Jina langu ni Pius Muiru Mwaura. Karibu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kujua ni kwamba wewe ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu kwetu sisi wanadamu, na alikusudia utakapokuja hapa duniani uwe msaada mkubwa kwa wakao duniani. Na kwa kutangulia, kwanza tujiulize, je, purpose ni nini? Kwa Kiswahili purpose ni nia ama kusudi ama sababu ama madhumuni ama makusudi ama haja yako kuwa duniani. In other words, tunaweza sema purpose is the reason why something or someone exists. Je, ni kwa sababu gani unaishi? Unaweza niuliza, kwa nini ng'ang'ane sana nikitaka kujua kile Mungu aliniumba nitimize, na mambo ni mambo tu, naweza fanya jambo lingine lolote. Na mimi ningetaka kukujibu nikuambie, katika area ambayo Mungu alikuumba wewe ni kama tai, you are like an eagle. Unaweza kufly mahali pa juu sana zaidi ya ndege wengine wote. Lakini ukiwa unaenda katika eneo lolote tu, bora ufanye kitu, yawezekana utakuwa una perform kama kuku, vulnerable, limited and you'll make very little minimal impact. Sasa chaguo ni lako. Would you like to pursue your potential as an eagle, or would you like to imitate, to choose just another field and you'll be like a chicken? Ujumbe huu ambao ninanena siku ya leo nimeutoa katika booklet ambayo tumeandika, ambayo huwa tunasambaza kwa mashule yetu ya sekondari na ya primary school na colleges, ambayo tumeipatia kichwa Realizing Your Purpose Early. Tukitaka kuzungumzia wanafunzi wajielewe mapema, wajue kwamba wako na kusudi wanapoishi, na hivyo basi sababu safari ya kesho hutayarishwa leo, waweze kujielewa mapema na ili watimize hilo kusudi ikiwa ni mapema. Iwe umeokoka, iwe haujaokoka, nataka kukujulisha ya kwamba kuna kusudi maalum yako kuzaliwa ama kuishi. Hauko tu ndio uwe tu. Mungu ako na sababu kubwa kwa ajili yako. Licha ya kwamba sisi wanadamu wote tunafanana, tuko na mikono miwili, miguu miwili, na sisi wote huwa tunafanya mambo yanayofanana, kuna jambo ambalo Mungu alitia ambalo ni tofauti kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine, na hili jambo ndilo linakufanya uwe unique, uwe wa maana na wa kipekee sana kwetu. Huwa tunasema huyu mtu ako na kipawa, huyu mtu ako na gift, ako na talent, ako na ability tofauti, ako na potential tofauti na watu wengine. Na hivyo basi huyo mtu anakuwa ni mtu wa kipekee katikati ya watu wengine. Na ninataka nikuambie hakuna mtu ambaye hana jambo ambalo ni la kipekee Mungu alilompa. Katika kitabu cha Romans 12 verse 6, Biblia inasema tuna karama zinazotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Yaani kila mtu ako na karama. Karama ni kipawa, ni that talent, ni hiyo potential, ni hiyo ability, uwezo wako wa kufanya jambo fulani unatofautiana na mtu mwingine kulingana na neema ambayo Mungu amekupa. Shida kubwa ambayo tuko nayo ni watu kutotaka kujua kusudi lao la kuishi. Mtu anataka kufanana na fulani, mwingine anataka kufanana na fulani. Hakuna kutaka kujua mimi ni mzuri katika eneo gani. Maisha yana uwepesi na furaha na urahisi wakati umejua kile ambacho uliumbiwa utekeleze, laini ambao Mungu alikuumba utembelee. Sasa tukuje hapa, hili jambo la karama ama gift nalifananisha na kampuni kubwa ambayo iko na wafanyikazi kama 500 ama 1000, na ile factory watu huingia asubuhi in their hundreds. Kila mfanyikazi ako na uwezo na hekima ya kufanya kazi fulani ambayo amewekwa kuifanya. Wakati hilo lango la kampuni litakapofunguliwa, kila mtu anaenda mahali pake. Askari anaenda sehemu yake, watu wa ofisi ya mahesabu wanaenda ofisi zao za mahesabu, receptionist anaenda kwa reception, wafanyikazi wa mitambo wanaenda kwa mitambo, wale wako kwa packaging wanaenda kwa packaging, wale wako kwa loading wanaenda kwa loading, Wale wanaenda nje, maybe marketing wanaenda, wale wanaenda kusource raw materials wanaenda vile vile, madereva wanaenda kushughulikia magari, wale ambao ni managers wanaingia kwa maofisi yao ya managers. Itakuwa confusing sana iwapo lango la kampuni litafunguliwa asubuhi, wafanyikazi 500 wakiwa wamengojea pale langoni, alafu sasa ukute watu 100 wanang'ang'ania kuingia na kukalia kiti cha receptionist. Wengine wanataka kwenda kuwa madereva. Yaani kunakuwa na commotion na confusion, kila mtu anataka kuingia nafasi ambayo hata hana ujuzi wala hana uwezo wa kuweza kufanya kazi mahali pale. Na hivyo ndivyo huwa inafanyika. Na hivyo basi Mungu alipokuwa anakuumba, alipokuwa ananiumba, aliweka uwezo fulani wa kufanyika ama kufanya kazi katika eneo fulani. Hakuna mwenye kampuni anaweza kuajiri mtu amwambie nimekuajiri siku ya leo, ingia ndani ya hii factory, utafute mahali utapenda kuingia. Mwenye kampuni ambaye ni Mungu akikuumba, sababu kila mtu alizaliwa siku yake, alijua specific place ambapo kuna vacant, ambapo kuna slot. So ni kwako wewe kujitahidi kujua, je, nilikuja kujaza pengo gani duniani? Na ninataka nikuambie, Mungu alipokuwa anatuumba ndio tunafanana sisi wote, lakini kuna partition alifanya. Hawa watafanya kazi kwa njia hii na nimewapa uwezo wa kufanya kazi hiyo. Hii inamaanisha ya kwamba kuna watu walipewa neema ya uongozi na si wengi, sababu viongozi hawahitajiki wengi. Kuna wengine walipewa neema ya kufunza, wengine wakapewa neema wawe watumishi wa Mungu, watufundishe kukaa katika njia za Mungu. Wengine wakapewa neema na uwezo wa kufanya biashara, wengine wakapewa neema ya kufumbua mambo, innovation and inventions, ili kupitia kufumbua kwao wafumbue madawa, wafumbue solution za mambo mengi katika maisha. Yaani wanapokaa chini kufikiria, wanafikiria vile wataweza kuleta solution ya jambo fulani linalotusumbua. Na hii ndio maana nataka kukuambia ya kwamba Mungu alikusudia, kwa sababu ametupa kipawa, tufanye hii dunia iwe bora kuliko vile tulivyoipata. Hata tunapozungumzia wanafunzi tunawaambia, imagine wakati hakukuwa na simu, maisha yalikuwa namna gani? Kulikuwa kunakaa namna gani? Imagine wakati hakukuwa na gari hata moja, dunia ilikuwa namna gani? Ilikuwa hata ukitaka kwenda Mombasa ni kwenda miguu ama utumie punda, na ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lakini by the innovation ya mtu mmoja anaitwa Carl Benz, akafumbua gari la kwanza. Innovation ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa, ambaye hakuwa pastor, sababu watu wengi wanapofikiria kuhusu karama na uwezo na vipawa na neema, wanafikiria kuhubiri, wanafikiria kuimba, wanafikiria mambo ya uungu peke yake. Nataka nikuambie, calling goes beyond preaching. Mwito unaweza kuwa umeitwa ufumbue solution ya global warming, solution ya mambo yanavyofanyika yafanyike katika njia ya urahisi zaidi. Na hivyo basi hao watu Carl Benz na Alexander Graham Bell ambaye alifumbua simu ya kwanza, walikuja wakakuta dunia iliyokuwa na ugumu sana wa communication. Alexander Graham Bell alikuja katika miaka ya 18th century, 17th century thereabout, na akakuta dunia iliyokuwa na shida kubwa sana ya communication, na akafumbua solution. Akakuja na simu ya kwanza. Alipoangalia ile shida wako nayo ya communication, ya kwamba ukitaka kuzungumza na mtu ni lazima utembee mahali pale, uende miguu, uende umfikie. Akakuta ya kwamba ukitaka kucommunicate na mtu aliye ng'ambo ile ingine, wengine walikuwa wanapuliza trumpet, ikipulizwa mara mbili, kama kwetu kwa Kikuyu ungesikia wamama wamepiga ngemi. Ukisikia ngemi nne unajua ni mtoto msichana amezaliwa. Ukisikia ngemi tano unajua kijana ndiye amezaliwa. Leo hii hiyo haifanyiki. Leo hii mtoto akizaliwa unapigiwa tu simu, tumebarikiwa na mtoto ambaye ni kijana. Alipokuta communication ya namna ile, alipoangalia hivyo, akaweza kuignite, kuactivate uwezo wake ambao Mungu aliokuwa amempa, neema na karama na uwezo wa kufumbua. Akafumbua simu ya kwanza. Na tunaweza sema mwito wa Alexander Graham Bell katika maisha haya na dunia hii ilikuwa ufumbuzi, na alifumbua simu ya kwanza. Wengine walifuata na wakafanya maajabu wakiwa wamekanyagia katika nyao zake. Huyu mtu kupitia mwito wake alifanya dunia iwe bora kuliko vile alivyoikuta. Je, nikuulize wewe, vile ulivyokuta dunia umeifanya iwe bora ama imekuwa mbaya kwa sababu unaishi? Carl Benz alitengeneza gari la kwanza. Leo hii dunia ni nzuri sana tukiwa na magari mamilioni na mamilioni inayofanya usafiri uwe rahisi kwa sababu ya mtu mmoja aliyejua sababu yake ya kuishi, aliyejua mwito wake na akaweza kuufanyisha kazi, na hivyo basi akafanya dunia iwe bora kuliko vile alivyoipata. Hii ndio sababu ni vyema sana kujielewa. Tujielewe kila mtu. Ujue, je, Mungu amekusudia nifanye, nilete solution gani katika dunia hii? Na ninataka kuambia maisha ni ngumu ikiwa utaweza kuwa imitator. Wewe kazi yako ni kuangalia ni nini kimefanywa na mtu mwingine na unaanza kufanya bila kujua kwamba huyu mtu ako katika laini yake na wewe uko kwa laini yako. Hii inakuwa ni kama mtu ambaye ameenda kwa shamba na ako na shoka na anataka kulima. Yaani imagine ukilima na shoka, utalima aje? Itakuwa ngumu sana, ama kukata mti na jembe. Kila kitu na sababu yake na kusudi yake, na pia kila mtu na uwezo wake na kusudi lake. Mtu anajiuliza, unaweza aje jua kusudi lako maishani? Unaweza jua kusudi lako maishani kwa kuangalia lile jambo ambalo huwa unafanya tangia ukiwa mtoto, unapenda kulifanya na unalifanya hata bila kutaka kulipwa. Yaani, na yawezekana hilo jambo si lile ulisomea. Kwetu sisi ambao tayari tushasoma na tumemaliza, lakini hilo jambo ukilifanya unasikia uko fulfilled wakati umelifanya hilo jambo. Kuna uwezekano mkubwa ya kwamba ndilo Mungu alikuumbia utimize, na inaweza kuwa ni jambo ndogo sana, lakini hilo ndilo ulioumbiwa. Wale waliotutangulia walishinda na wakafanya mambo ambayo Mungu alikusudia kwa sababu waliishi maisha ya kuuliza Mungu, je, Mungu nipitie hii njia? Ni changamoto kwetu pia, tuwe watu wa kuuliza Mungu, je, nifanye hii biashara? Niingie kwa biashara ya kuuza mafuta? Niingie katika biashara hii ama ile ingine, ama nifanye jambo hili? Na Mungu hunena na atakushauri, na akikushauri tii. Ukienda mahali ukute watu ambao wanafagia, hasa kwa hizi building kubwa, wale watu hawana shughuli mingi. Anakaa baada ya masaa mawili matatu, unaona amepita hapo, anaenda akipanguza sakafu, anapanguza, anapanguza, anaenda anapumzika kidogo. Yule mtu hatuwezi sema kwa sababu jukumu lake linakaa ni kidogo aondolewe. Huyo mtu ako na maana kubwa na umuhimu mkubwa kama yule mtu aliye ofisini. So wacha kupuuza mwito wako, tekeleza. Kama mwito wako ni kuhimiza watu, ni kutia watu moyo, wacha kuona hilo jambo ni kidogo hata halionekani, tekeleza. Kama moyo ungekuwa unasema sitapiga damu sababu sionekani, mguu hauwezi kupiga damu. Ni vizuri kujifahamu na ufahamu area yako, uwezo wako. Kuna watu ambao wana uwezo wa kutunga nyimbo lakini hawana sauti ya kuimba. Ni vizuri kukubali ya kwamba niko na uwezo wa kutunga nyimbo lakini sina sauti. Hivyo basi unapotunga, tafuta mtu aliye na sauti aimbe, sababu naye yule aliye na sauti yaweza kuwa ako na sauti nzuri ya kuimba lakini hajapewa uwezo wa kutunga nyimbo. Niliona mtu mmoja ako na sauti nzuri lakini nyimbo anatunga vibaya sana. Hata anatunga nyimbo za Injili ambazo ukiangalia kwa Biblia ziko contradicting, they are against the word of God. Lakini sababu tu alifikiria kuimba ni sauti, anaingia na anaimba, na hiyo ni makosa. Hii shida ya kujifananisha iko kila mahali. Sisi wote tunataka tufanane na mtu fulani, tunataka kufanya jambo ambalo tunaona ni kana kwamba linauza. Hata kwa biashara unakuta ya kwamba kama sasa wakati TV zilipoanza, watu wengi walifungua television wakati zilifunguliwa digital TVs, lakini unakuta yule ambaye Mungu hakuwa amekusudia, hakuwa amembariki katika hiyo eneo, alifunga. Yule ambaye alikuwa amebarikiwa katika hiyo eneo bado anaendelea. Angalia hata wakati M-Pesa zilipokuja, watu wengi walichukua laini, lakini siku ya leo unakuta ni nyumba tu imepakwa rangi ya green. Ukiuliza M-Pesa unaambiwa enda hapo mbele, sababu maybe yule mtu alifungua kwa sababu amesikia kuna biashara mpya imekuja. Wacha nikuambie kitu moja, purpose yako, uwezo wako, the potential ambayo uko nayo and ability, ama uwezo ambao Mungu alikupa, unafaa uingiane na opportunity. Si kila opportunity ambayo inakufaa. Kwa Kiingereza, not every opportunity is suitable or compatible with your potential or ability. Na ndio maana unakuta unaweza ingia kwa jambo, opportunity uipate na uingie, ikuletee shida, sababu hamuingiani, haikuwa imeumbwa kwa sababu yako. Umewahi jiuliza ni mambo gani haya ambayo Biblia inasema whatever is born of God overcomes the world? Ni mambo ambayo ni Mungu, unathibitisha ya kwamba Mungu amekusudia nifanye hili jambo, ameweka ndani yangu uwezo wa kufanya hili jambo. Jambo hata kana kwamba dunia itakuja kinyume na hilo jambo, na hiyo biashara, na hiyo taaluma, that which is born of God will eventually overcome the world, will eventually overcome the temptations, the trials, the tribulations, the storms, sababu lile jambo lilizaliwa na Mungu.
Salama, hey, rohoni,
Ningetaka sisi wote tujue ya kwamba licha ya kwamba tuko independent, sisi ni watu wazima, tuko na kitambulisho, tuko na mambo yetu, tuko na pesa, tunaweza fanya kile tunaweza taka. Tuko na Mungu aliyeumba kila mmoja wetu, na from a distance he is watching us, anatutazama. Sisi ni mali ya mtu mwingine who is watching from a distance, na ako interested kwa kila maamuzi tunayofanya. Angalia, Biblia inasema Daudi alipofika akapata changamoto. Biblia inasema and David inquired from the Lord. Unajua, tukiweza kufanya kila mtu acheze laini ambayo Mungu alimupatia uwezo, hii dunia itakuwa balanced. Ni vile ni ngumu sana. Na Mungu wakati alipoumba dunia, alituumba ya kwamba alitoshanisha. Watu walio na uwezo huu si wengi, wanatoshea. Hao walio na uwezo huu wanatoshea. Na nataka nikuambie, kuna mtu ambaye siku ya leo ni mhubiri, lakini Mungu alikusudia awe mwanabiashara. Kuna mtu ambaye ako kwa biashara na ameingia sana, hata maybe hajaokoka, lakini kusudi la Mungu, na hata akijisikiliza ndani, anasikia mwito wake ni kuwa mhubiri. Na ninataka kukuambia furaha ya Mungu iko katika kufanya kile alichokutuma utimize. Yawezekana haukipendi, na Mungu wetu akiwa baba yetu, kuna kazi ametupa, lakini sisi tunaona hiyo kazi si nzuri, na wewe unajichagulia kazi unayoipenda. Na ndio maana Biblia inasema that if we are willing and obedient we shall eat the good of the land. Hiyo ni kumaanisha kama tuko willing kufanya kazi ya Mungu, kufanya makusudi ya Mungu na kutafuta kile Mungu alikusudia tufanye hapa duniani, mazuri ya nchi tutayafurahia. And the opposite of that is also true. If we are not willing and obedient, we shall eat the bitter of the land. Sina nafasi, lakini ningetaka kukuambia what is the good of the land. Angalia hata watu katika Biblia ambao walikubali na wakatii sauti ya Mungu, wawe wafalme, wawe wakuu. Mtu kama Ayubu, licha ya kwamba tunaangalianga maisha ya Ayubu alipojaribiwa, maisha ya Ayubu ilikuwa maisha ya uteua, ilikuwa maisha hata wewe ungependa. Alikuwa tajiri ambaye ni mkubwa, naye Ayubu alikuwa mtiifu, mnyenyekevu mbele za Bwana. Hata kwa sababu ya hilo, wakati alipojaribiwa, Mungu alimrudishia kitu na kingine. Je, wewe ukijaribiwa siku ya leo utarudi? Biashara yako ikipata shake up siku ya leo, have you been willing and obedient to the call of God? Itarudi ama utakuwa umesahaulika? Uwe mnaandikwa katika kitabu The Rise and Fall of Fulani and Fulani. It is good we be willing and obedient. Maybe kwa kutii kwako wewe ndiye utakayefumbua solution ya mambo ambayo yanasumbua nchi hii ama dunia hii ya wakati wetu. Could it be that Mungu amekuweka wakati huu ili dawa za magonjwa yanayosumbua watu dunia hii ipatikane kutoka kwako? Because tulisema wewe ni zawadi kubwa kwetu kutoka kwa Mungu. Wakati tunapolia, tunapoomba Mungu kwa sababu ya global warming, Mungu naye anaona kuna mtu nimetuma pale, sababu Mungu hutumia watu. Anasema kupitia huyu mtu atakuja na idea na itaweza kuleta solution ya global warming. Nataka kukuambia umakinike vile ulivyo, si lazima uwe mkubwa. Mungu hutumia yule atakaye, na kama amekuchagua, nataka kukuambia makinika. Wakati mmoja nilikuwa nimekataa mwito wa Mungu sana, na Mungu alikaa akinitumania, na siku moja akatuma mtumishi mmoja akakuja akaniambia, Mungu aliniambia Pius, umakinike. Lakini mimi naye sikuwa nataka kusikia mwito, kazi ya huduma. Nataka kukuambia uwe umeokoka, uwe haujaokoka, kuna kile Mungu alikusudia utimize hapa duniani. Usipofanya kazi ya Mungu, hizi kazi zingine unafanya ni zako. Mfano mmoja wa mtu ambaye alikosa kutii ni Yona. Yona alipotumwa Nineve, naye akaelekea Tarshishi. Tuliona akibebwa na means ambayo wewe hauwezi taka kubebwa. Alimezwa na samaki na akawa kwa tumbo ya samaki kwa muda. Sisi watu ambao tumeokoka tuko na faida ya kwamba tunapoomba Roho Mtakatifu hutuongoza na hutujulisha ukweli wote wa Mungu, ukweli kuhusu kile tulichokusudia tutimize mahali hapa. Wewe ambaye haujaokoka, ni vyema ufikirie hili jambo la kujuana na Mungu na ili Roho wa Mungu aweze kukuongoza katika kweli kuhusu maisha yako. Na ninataka kukuambia, huwezi mpiga Mungu, lakini unapopinga makusudi yake unajiingiza kwa vita ambavyo hautashinda. Na si ngumu sana kujua kile Mungu amekuitia. Kuna wimbo wa kikwetu ambao unasema, ratili ya ukweli ya kujipima ni moyo wako, ikiwa utakuwa umejisikia. If you are sensitive, unajua mahali Mungu amekuita, unajua kile Mungu amekusudia utimize. Why don't you start a journey ya kufanya hicho unachosikia Mungu anataka ufanye? Sababu even if you not transit to the line of your calling, Nataka kukuambia kazi ambayo haujatumwa huwa haihesabiwi. Hiyo ndio hasara kubwa, kwa sababu kazi ambayo haukuitiwa hata uifanye na bidii gani haitahesabiwa. Wewe utahesabiwa kama yule hakufanya kazi. Ni vizuri sisi kama wazazi tuweze kuguide watoto wetu, tuwaangalie, tuone huyu uwezo wake uko katika area fulani, interest zake ziko katika eneo fulani, na ili tuwaelekeze katika hizo eneo. Hata unaposaidia huyu mwanafunzi, utamsaidia ukijua ya kwamba interest ya mwanafunzi huyu, ya huyu mtoto wangu ni hii. Kwa hivyo hautamwelekeza kuchukua subjects ambazo zitakuwa kinyume na kile ambacho anapenda. Ni uwezo gani Mungu alitia ndani ya huyu mtoto ambayo tukiweza kunacha ataweza kuleta msaada, atakuwa msaada katika dunia. Watu wengi sisi huwa tunataka dunia iwe ya msaada kwetu, lakini hatufikiri jinsi tunaweza kuwa wa msaada kwa dunia. Dunia ikupe hii, dunia ikupe hii, utakapokuwa unaondoka duniani uachie watoto wako hii na ile na ile. Je, kuna wakati unajiuliza mimi nitaacha nini duniani? Ni nini nitakuwa ninakumbukwa? Sababu hautakumbukwa kwamba uliachia watoto wako, utakumbukwa kwa yale uliyoyafanya hapa duniani ukaaffect watu wengine. Katika kile booklet ambayo tunapatia wanafunzi, tumewaelezea mambo kadhaa. What is gift? What is talent? What is ability? What is potential? Is prayer necessary in a gift? The place of education in your talent or gift? What is calling? Does gift and talents require enhancement? Ili kwa neema ya Bwana wale ambao tutakaofikia tuwapatie shaping ya maisha. Maana Biblia inasema pasipokuwa na maono taifa huangamia. Hata mwanadamu ukiwa uko na maono huwa unajisitiri, unakosa kujiingiza kwa mambo ambayo yatakuondoa kwa focus ya maono yako. Na tunataka tupatie hawa watoto a sense of focus ili waweze kufikia lengo, wajue dunia hii inawangoja, inawahitaji kuliko vile wanavyoihitaji. Wajue dunia hii ni yao na wako na solution ya shida tofauti zilizo katika maisha haya. Hii small booklet tunaipatiana bure kwa kila mwanafunzi, na hili linafanikishwa kwa msaada wako na wangu. Tunaunganisha, tunaweza kuiprint. Na ninashukuru kwa wale wote ambao wametuunga mkono na wametusupport. Na iwapo wewe uko mahali pale na ungetaka kusupport kazi hii ili hii booklet ifikie mwanafunzi mwingine mahali pale, asikie huo ujumbe ambao umesikia, na hata zaidi tunapowapatia that sense of direction, that sense of focus, wapate kuwa na maono. Sababu tunawaambia ya kwamba siku ya leo wewe unaitwa John ama unaitwa Mary. Kesho miaka itakapokuwa imeendelea, lazima lile jina lako litakuwa na jina lingine hapo kando. Either utaitwa John the President, Mary the Secretary General, ama John yule mkora ama Kalewa, Mary yule mkora. So we are telling them to study hard that you'll earn a good name for yourself. Iwapo ungetaka kusupport kazi hii, useme mimi nataka nitoe kulingana vile Mungu atakavyokuwezesha, ili hawa wanafunzi 20 wafikiwe na hii booklet, ili hawa wanafunzi 200, 1000 wafikiwe na booklet hii. Waweza kutuma mchango wako ama msaada wowote ule kupitia nambari 0713 50 30 49, 0713 50 30 49. Bwana awabariki sana. Ni mimi wenu Pius Muiru Mwaura. Nashukuru kwa sababu yenu kuendelea kuwatch. Unaweza pia kutufuata kwa YouTube Pius Muiru Mwaura, Facebook Pius Muiru Mwaura, TikTok Pius Muiru Mwaura. Bwana awabariki sana. Shalom, shalom, shalom.